Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Shartu al-ala. Vipi hapo leo eh? Ha? Shartu dhabih eh? Naam. Naam, shartu dhabih. Anasema shartu dhabihi, sharti ya kile kichinjwa, sharti zake kaunu hayawanan maakulan, mnyama watu wanataka kumchinja. Je, huyu mnyama sheria inaruhusu aliwe? Ndio hii sharti yake. Kaunu hayawana maakulan, kuwa kwake mnyama huyo ni awe mnyama mwenye kuliwa. Naam, fihi. Alafu nambari moja anasema yati bayanuhu fil at'ima, itakuja ubainifu wake fil at'ima, katika vyakula ambavyo wameruhusiwa Waislamu kula. Naam, fihi, mnyama huyo anataka kuchinjwa, fi hayatun mustaqirra, awe ana uhai uliostaqiri. Nambari mbili anasema naam, ndio. Almaridhu, mgonjwa, lau dhubiha akhiru ramaqin halla, mgonjwa, mnyama mgonjwa katika wanyama wanaoliwa, ng'ombe, mbuzi, kondoo, paa, akapatikana, lau dhubiha akhiru ramaq halla, lau alichinjwa mwishoni, akhiru ramaq maki pale anataka kufa mwisho, kawaiwa mgonjwa mwenyewe, tumefahamiana eh? Akaja kachinjwa katika mwishoni, anataka kufa, halla ni halali akiwahiwa. Alafu anaeleza wal hayatu almustaqirra, na uhai huu, hayatu mustaqirra hiya ni uhai antakuna kuwa arruhu, ile roho, fil jasadi, iko katika mwili, haikutoka. Wamaha ibsarun, pamoja na ile roho, pamoja na ile roho kwamba ipo ndani ya mwili. Wamaha, pamoja na ile roho, ibsarun, yule mnyama anaona, anaona, mnyama anaona. Wanutqun, ana pia kutamka, anaweza kulia. Wa harakatun ikhtiyariyatun, na haraka za kiikhtiyari, maanake sio za takalufu, za kujikalifisha kama mnyama anachinjwa sasa anajipapatua, anapapatika mpapatiko ya mwisho na kutoka roho, isiyo hivyo. Ana harakati zake zile za ikhtiaria za kimaumbile, kwamba mwenyewe anatikisika kama alivyo kawaida yake mnyama, ndio za kiikhtiaria. Wa ama alhayat, hiyo ndio hayatu mustaqirra. Wa ama alhayatu almustamirra, ama uhai mustamira, uhai ambao unaendelea, bimimaini, mimi ziko mbili, almustamirra, sawa eh? Fahiya albaqiyatu fi inqidai alajali, ni uhai ambao yakubakia mpaka kumaliza kuja kwa ajali ile, ima bimautin, kumalizika ajali, ima bimautin, ima kwa kufa, au biqatlin, au kwa kuuliwa. Hiyo ndio hayatu mustamira. Wa amma alafu nyingine, wa amma hayatu aishin, wa amma hayatu aishi almadhbuhi, ama uhai wa maisha wa mnyama ambaye mwenye kuchinjwa. Wa yuqalu laha, uhai huo unaitwa harakatul madhbuhi, wa yuqalu laha harakatul madhbuhi, unaitwa harakatul madhbuhi, uhai wa harakatul madhbuhi, yani haraka zile za mnyama anayechinjwa, kwamba huyu anakwenda kumalizika, kishachinjwa anakufa tu, hana cha kumzuia tena, sawa. Fahiya allati, ni uhai ambao la yabqa maaha ibsarun wala nutkun wala harakatun ikhtiyariya. Mafahamu eh? Mnyama ule katika haraka kama zile nini aliokuwa nazo, hana pamoja na haraka kama uhai kama ule kuona. Kisha chinjwa kama mnyama aliyochinjwa vile, anamalizika. Ukitaka kumfanyia hivi kwenye kichwa chake, kwenye macho yake, hata pepesi ashtuki. Maana nini? Ndio anaenda kutoka roho, anakufa. Mafahamu eh? Ibsaru hamna kuona tena pale, jicho kisha kodoa jicho anatoka roho. Umeona? Alafu wanutkun, hawezi tena kulialia, kama kulia ile ndio kelele moja tu, basi kama mbuzi huyo imekwisha, hawezi kupiga sauti kila wakati. Alafu Wala harakatu ikhtiyari, wala hana haraka zile za ikhtiyaria za kujitikisa yeye mwenyewe tu, kama anazo zile kutoka roho ndio basi ndio anamalizia, anakufa tena. Hiyo ndio inaitwa hayatu aishi almadhbuhi. Basi fatushtaratu, ikiwa imekuja hali kama hii ya hayatu aishi almadhbuhi, fatushtaratu alhayatu almustaqira. Asema maneno mengine, anasema fatushtaratu alhayatu almustaqira, anarudia kutaja kwamba basi inashartishwa katika uhai ule ambao ulikuwa mustakiri upo awal dhabhi upatikane, fima idha wujida sababu yahalu alayhi alhalak, ikiwa mnyama yuko katika hayatu aishi almadhbuh, maanake yuko katika magonjwa, mnyama alikuwa ni mgonjwa au hali yake vile kapatwa na jambo kaafa, kama tena mifano itakuja mbele. Sasa anasema fatushtaratu, ikiwa hayatu aishi almadhbuh ana ndio alitaja sasa hayatu aishi madhbuh. Naam, hii sasa hii ikiwa sasa mnyama hapa kafikia hali kama hii, anasema fatushtaratu alhayatu almustaqira, inasharitishwa kupatikana ile uhai mustaqira awwal dhabhi, mwanzo pale kuchinjwa pale yuko katika yeye hayatu hii aishi almadhbuh, maana mnyama tuseme alikuwa mgonjwa huyu. Sasa anasema fatushtaratu alhayatu mustaqira awwal dhabhi fima idha wujida sababun, maneno yanakuja mbele, maana yake anasema kumewekwa sharti ya upatikane uhai mustaqira mwanzo pale mnyama anataka kuchinjwa, mwanzo pale mnyama anataka kuchinjwa. Fima idha wujida, ikiwa imepatikana sababu ya halu alayhi alhalak, inashukia juu sababu kama ile ule mnyama manake kufa, mfahamu alhalak, kumshukia kwamba kufa. Kaakli nabati mudhirin, kama ule mnyama amekula mmea wenye kudhuru, kala mmea miti midogo midogo, mimea hii kala mmea, mara unampelekea sasa kutaka kufa, kaonekana au huyu kala mmea tupo. Wa kama lau juriha, bado mfano pili anapiga kama lau juriha au lau jaraha sab'u saidan, au kuna mnyama mbwawe katika hawa wanaotumiwa katika kuwinda, fahadi kama chui au mbwa, sawa Wa kama lau jaraha, lau amemjeruhi sab'un, huyu mnyama mbwawe akamjeruhi nani? Saidan, kiwinda, au shatan, au mbuzi. Huyu mnyama mwenye kuwinda huyu akamjeruhi kiwindwa, mnyama mwenye kuwinda huyu kama mbwa kama chui, utakuja kusikia majina mbele ya wenye kuwinda. Au shatan, au akamjeruhi mbuzi. Au inhadama alayhi binaun, au mnyama huyu anafaa kuchinjwa kuna kuliwa ikamporomokea yeye jengo. Au jarahat hirratun hamamatan, au paka akamjeruhi njiwa, saizi yake paka kwa njiwa, Paka akamjeruhi njiwa. Tupo jawabu inakuja mbele. Fayushtaratu fi dhalika, basi hii inashartishwa katika hali zote hizi, toka ule mnyama wa mwanzo alioshukiwa na jambo la kumpelekea kufa, kama alikula mumea, alijeruhiwa na mnyama mbwawe, alomjeruhi kama mbuzi mbuzi kajeruhiwa, au ameporomokiwa na jengo, au kama njiwa kashambuliwa na paka. Inashartishwa nini? Fayushtaratu, basi ushartishwa kwa mnyama kama huyo aliyopata majeruhi, fi dhalika, katika hilo, an yudhbaha, kuchinjwa, wa fihi, na kwake mnyama kama huyo, hayatu mustaqira, kuna uhai ambao mustaqira uliotajwa mwanzo. Hayatu mustaqira kwamba yule mnyama pale uko ibsarun, kuona, ipo nutqun, ipo ile harakatun ikhtiyaria, sawa, ziwepo mwanzo pale katika kuchinjwa pale. Fayushtaratu, basi inashartishwa fi dhalika, katika hali zote zilizotajwa hizi, kwa kila mmoja aliyopatwa na hali kama hii, an yudhbaha, ni kuchinjwa mnyama huyo, wa fi, na kwa huyo mnyama hayatu mustaqira, kuna hayatu mustaqira awwal dhabhi, mwanzoni pa kuchinjwa pale. Wa illa, ikiwa pale anapochinjwa hana hayatu mustaqira, lam yahilla, si halali. Tupo imani? Tayeb, si halali. Ni kama ule mfano nilitoa pale Malindi pale zamani kweli pale alipondwa jogoo pale kapondwa kavurugwa kote.
Lakini kichwa chake kimesimama hivi kama anawika jogoo. Jamaa leta kisu tumalize. Tumalize vipi? Sababu kisha tu matumbo yote yako nje. Kuna hayatu mustaqira hapo? Hakuna hayatu mustaqira. Ndio harakati madhbuh hiyo. Hayatu harakati madhbuh hayo ndio alikuwa nao. Naam. Wa amma idha lam yujad sababun, ama ikiwa haijapatikana sababu sasa ya halu alayhi alhalak, ambayo inashukia na kupatikana ule mnyama na hali ya kuhiliki kufa, fala tushtarat, haishartishwi hiyo, haishartishwi sharti hii kuweko hayatu mustaqira, kama inavyokuja mbele utakuja kuona. Fa idha intaha alhayawan, sasa nasema akikomea mnyama, fa idha intaha alhayawanu, mnyama akija akakomea katika hali ila harakati madhbuhin, kafikia katika harakati madhbuh, anapapatika, ndio harakati madhbuh, mnyama anapapatika. Tupo imani?
Naam.
Naam. Bimaradhin, kwa sababu ya maradhi, wa dhabhin, wa dhabhi akhir ramaqin, na mfano mtu kumchinja yuko mwishoni mwa ramaq, maana kama anataka kutoka roho vile, mfahamu, katika mnyama mbona hivi anakwenda kutaka kufa hivi, mfahamu, akhir ramaq hala itakuwa halali, wa in lam yataharrak, kumchinja ukamwahi mnyama mgonjwa yupo katika hali ya mwisho, katika harakati ya daruri tena. Fa idha intaha alhayawanu, atakapokomea ule mnyama hali yake, ila harakati madhuhi, katika hali ya harakati madhuhi anapapatika mwisho hivi. Sababu nini? Bimaradhi, kwa sababu maradhi. Tupo eh? Wadhabihi akhir ramaki, na kuchinjwa mnyama kafika jamaa anamchinja mwisho bwana, kafikia sasa jamaa anamchinja yuko katika hali kama hii, akhir ramaki, maana yake ile mtu kama anataka kufa tena mnyama huyo. Hala akiwa hiyo kama hivyo, yule mnyama ni halali. Tuko pamoja?
Naam.
Mnyama yule ni halali. Wa in lam yataharrak baada dhabhi, hata kama hakutikisika baada ya kumchinja. Umemchinja, umemaliza kumchinja, mnyama kimya, hata kutikisika hajatikisika, lakini ulimuona kwamba yuko katika harakati madhubu. Sisi tufahamiane, sio kishatoka roho zamani alafu unamchinja kisha kuko mnyama alafu unamchinja. Anasema hata tumeambiwa hata kisha kumchinja kama hapapatiki halali huyo, ameshakufa, unamchinja nini sasa? Hapo yuko katika harakati madhubuhi, anapapatika mwisho, kamwahi kamchinja. Nini hukumu yake? Ndio hii, halal ni halali, sawa. Wa in lam yataharak ba'da dhabhi, hata kama kwamba hakutikisika baada ya kumchinja, au lam yanfajir ad-dam, au lam yanfajir ad-damu, au damu ikawa haikuchumbuka ikatoka. Umemchinja sa damu, mbona inatoka nyama damu? Maadamu umemwahi kwenye harakati madhubuhi alikuwa akitikisika, na wewe umemchinja, umemwahi, halal ni halali. Hii in hii ya ghaya. Wa in lam yataharrak ba'da dhabhi, hata kwamba ikiwa hajatikisika baada ya kumchinja, au lam yanfajir damu, au hata kama kwamba damu yake haikutoka baada ya kumchinja. Sasa nakueleza tena, wa alamatul hayati almustaqirrati, na alama ya uhai mustaqir ule mustaqiri upo. Ahadu amraini, inapatikana moja katika mambo mawili. Alama ya uhai mustaqira, moja katika mambo mawili, imma tafjuru damu, imma damu ile itoke ichumbuke baada ya dhabhi, baada ya kuchinja. Kama kawaida mnyama ukimchinja akatoka damu, hiyo ni alama kwamba huyu alikuwa na hayatu mustaqira, sawa.
Tayib.
Aha. Au alharakatu anifatu baadahu, au ipatikane haraka ambayo ya nguvu ya kumchinja kisha kapapatika kinguvu nguvu ule mnyama, inaonyesha kwamba huyu alikuwa na hayatu mustaqira. Tupo?
Naam.
Naam. Wala yushtaratani ma'an ala shay, wala hizi sharti mbili hizi hazikuwekwa sharti kwamba hizi alama mbili zikuwekwa sharti kwamba zote mbili ziweko. Ukimchinja atoke damu na apapatike pia, atoke, yani atumike kupapatika kwa nguvu vile. Yeye sharti zote mbili. Moja ikipatikana umempata katika akhiri ramak au yumo katika maradhi, ukamwahi pia yuko katika harakati madhbuh ukamchinja. Ikipatikana moja katika hizi, ima baada ya kumchinja katoka damu au impatikana harakati hanifa, mtikisa mwenyewe kwa nguvu, unajua du huyu kumbe alikuwa yumo mwenyewe katika uhai, basi huyo ni halali mnyama. Hiyo ndio dalili kwamba huyu alikuwa yuko katika hayatu mustaqirra. Tupo imani? Haya, hii taaliki imechukua pande kubwa. Tayib. Anasema shartu dhabihi ndani ya sherehe. Qawluhu shartu dhabihi kaunu hayawana makula fi hayatu mustaqirra. Anasema kule mnyama mwenye kuliwa na kwa mle mnyama kuna hai mustaqirra. Wal hayawanatu makula maarufa, Na wanyama wenye kuliwa ni maarufu wanajulikana, mina katika hao alanamu, wanyama hoa, ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Wa hiya alibilu walbaqaru walghanamu wama min fasilatiha kalwali, kama tope, wadhibau na paa, walaranib na sungura, wa ghairiha na wengineo. Tope, kuna wanyama aitwa tope, ile mipaa mikubwa ile ilikuwa wanafuatana wengi wale ngawira za kina simba zile. Ukienda kwenye mbuga za wanyama wale wanafuatana wengi, mara wanavuka mito wale, wale ndio wanaitwa tope wale, rangi zao kama tope tope hivi, ndio wanaitwa tope. Mfahamu eh? Wadhiba na mapaa, mapaa wale wakubwa wale. Wal aranib na sungura, wote hao ni wanyama halali, wa ghairi na wengineo. Wal khuyuli na farasi, wa thaalib na jamu ya thalab, bweha, wote halali hao kuliwa. Waldhabu na kenge, sisi tunasema kenge kule Kenya sema yuru, akaenda anakuwa wadogo, wengine wanakuwa rangi kijani wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa wabadilika rangi, halali wale. Tupo adhabu kenge min alhayawanati, katika wanyama. Na farasi halali, farasi halali.
Farasi.
Nafikiri kuna hadithi Mtume kala farasi sallallahu alaihi wasallam, farasi ni halali. Min alhayawanat almakulat inda Shafii, kwa Imam Shafii. Bali inna al-Imam Malik, bali Imam Malik rahimahumullah, hao maimamu tawassaa, yeye ndio kajikunjua zaidi kuhusu wanyama. Fa indahu alhirru yahillu aklu, paka pia kwake halali kumla. Oh, China akisikia lazima unaona basi mnatambia tunakula paka bure sisi. Heshima yako kule. Ashule anasema paka China akisokota paka kila siku kule. Imam Malik anasema paka halali. Halali kuliwa, asikia kwa mtu akafahamu tena halali vipi? Halali usingizi, halali. Halali. Siku moja aliulizwa Sheikh Ahmed Taju. Ahmed Taju aliulizwa katika mada swala katika radio, Sheikh, vipi kiboko halali? Akasema huyu anauliza huyu kiboko halali, na mimi nakujibu kiboko halali. Kamaliza. Ametoka kumchezea mtu bwana, mtu na elimu yake. Kiboko halali, mimi nakujibu. Anasema huyu anasema kiboko halali, na mimi nakujibu nasema kiboko halali. Sasa watu wengine wamejiuliza halali vipi? Halali usingizi, halali kuliwa. Sasa atajua mwenyewe aliuliza huko. Kama kauliza kiboko halali kuhusu usingizi, basi kajibu halali kuhusu usingizi. Halali kuliwa, basi atajua mwenyewe tena. Na siku moja Sheikh Musa Makungu aliulizwa, Mungu arhamu, Sheikh Musa Makungu aliulizwa, watu wa huni bwana anachezea mashehe. Yule mtu alimuuliza Sheikh Makungu, Sheikh Musa Makungu alimuuliza, hivi hakuna kujibu maswali isipokuwa ni wewe? Akamwambia huyu anauliza hivi hakuna mwenye kuuliza maswali isipokuwa wewe? Asina yeye akamwambia, na mimi ndio hivi wewe. Nisahau alimjibu nini huyu, nimeandika sabala. Alimwambia wewe, alimwambia hivyo hakuna wa kuuliza isipokuwa kichaa kama wewe. Nafikiri kitu kama hivyo alimwambia, hakuna mtu wa kuuliza maswali isipokuwa kichaa kama wewe ndio unauliza swali hilo. Basi yule jamaa nafikiri jawabu yake naye akafurahi, kitu kama hivi kajibu hivyo naye. Mtu analeta masuala ya kisafihi safihi, basi watu wengine mashekhe wanakuwa kwa macho, anamjibu na yeye kisafihi vile vile. Kwa hivyo tutakuja kuona mbele kwa mambo ya ulaji. Sasa hivi kuna fitna kubwa sasa hivi. Kuna vyakula vingi sasa hivi watu wanataka kuvihalalisha. Tutakuja kuona mbele inshallah taala. Basi Imamu Malik kwake paka halali, huwa kaulu dhaifu fi madhhabina, kwetu ni kauli dhaifu katika madhhabu ya Imam Shafi, paka kumla kauli dhaifu. Qalu, wamesema jaa Hadrami ila al-Hijazi sabiqan wa adafa ahadu ahali Makkah al-Mukarrama min alladhina kanat bainahuma sabiqu ma'rifa wa suhba. Alikuja bwana mmoja Muhadhrami akaja katika mji wa Hijazi ambayo sasa inajulikana Saudia, hapo mwanzo, wakati wa mwanzo huko. Akategemezwa pamoja na mmoja katika watu wa Maka, alikuja naye katika pahala paliandaliwa karamu. Katika wale watu wa Maka mmoja kaja naye huyu Muhadhrami, kaja naye Katika miladhina kanat bainahuma, katika wale ambao walikuwa baina, ilikuwa kati yao nini, sabiqu maarifa wake ilikuwa imetangulia kujuana na usuba alikuwa naye katika Maka, amesubiana naye ni huyu mtu muhadharami huyu, na alikuwa anajuana naye toka mwanzo. Kaja naye pale palikuwa na karamu. Wa baada an akala, baada ya kula ile muhadharami, shakara, wakamshukuru yule sahibi yake, qailan, hali kama kusema akramakumullah, Mwenyezi Mungu awakirimu, ajabatni maidatukum alladhidha, kimenipendeza mimi chakula chenu kitamu kizuri chenye ladha. Wa aladhu ma fiha, na kilikuwa na ladha zaidi katika hii chakula chenu, allahmu annaim, nyama nyororo kabisa, alladhidh, tamu ina ladha nyama hiyo. Qala lahu, huyu jamaa mtu wa Maka anamwambia mhadhara, innahu lahmu hirra, hiyo nyama paka hiyo, rabbainaha fi baitina, tumemlea mpaka kutoka utotoni, tunaye kwa nyumba yetu paka huyo. Leo tumemchinja karamu, tumekirimu. Fataafafa adhaifu wa kadhama ghaidhahu, maana tadhajjara, kama akadhikika, kaingiwa na dhiki, mmenilisha paka nyinyi. Pale pale mmemtumbukia nyongo, utamu wa vyakula na kuvisifu vyote mmemtumbukia nyongo. Haya mengine nayawacha. Sasa sema shartu ala, shartu ya ala, kile chombo unachokitumia kumchinja mnyama.